Nikukaribishe Success Academy, rafiki yangu unayeendelea kufuatilia mafundisho yetu kwenye channel hii. Na leo tunayo topic nzuri ambayo tumeiandaa kwa ajili yako. Topic ya leo nasema mbinu 5 za kujenga fikra za uwekezaji ili uwe tajiri. Je, unahitaji kuwa tajiri? Kumbuka, ukikubali kuwa mtu wa kawaida, usitegemee kupata matokeo ya tofauti. Leo kuna njia au mbinu hizi 5, anza kuziweka kwenye maisha yako. Ni fikra ambazo zitakusaidia uwekeze na uwe tajiri. Fikra ya kwanza, futa fikra sumu. Eradicate toxic mentality. Toxic mentality ni blame game mentality. Ni mawazo ya lawama kwa watu, vitu, mazingira, taifa, mataifa. Hauna muda wa kufikiri kubadilisha fikra. Ngoja nikwambie, matatizo ni sehemu ya maisha na matatizo yanaweza kuwa ni chanzo cha kipato chako. Kwa hiyo ukibadilisha fikra zako zikatoka kwenye umaskini, zikatoka kwenye hofu, zikatoka kwenye mashaka, zikatoka kwenye kutotafuta elimu ya fedha na uwekezaji, ukaanza kuweka elimu ya fedha na uwekezaji, unaweza kushinda. Lakini pia fikra hasi za kuhisi wewe hauwezi, haufai, hauwezi ukafika popote, hauna chochote, hizo ni fikra ambazo zimewarudisha nyuma watu wengi. Lakini cha pili cha kuondoa haraka ili uwe mwekezaji ni jielimishe juu ya investment mentality. Amua kutafuta elimu. Sasa hivi mitandao ipo inafundisha, lakini pia yapo mashule. Lakini elimu ya fedha, mashule haya ya kawaida mengi hayafundishi. Lakini unaweza kuanza kusoma vitabu, kuanza kufuatilia mafundisho yetu, na unaweza pia kututafuta upate vitabu vyetu, na kupa uhakika unaweza kupata maarifa makubwa na ukafanya mambo makubwa. Lakini tatu, fanya maamuzi ya kuhama kutoka kwenye toxic mentality kwenda investment mentality. Kama fikra za kwanza nilivyosema ni sumu, lakini za pili nikasema ni investment au fikra za uwekezaji. Kwa hiyo hakikisha unahamisha mawazo yako. Ni kitendo lazima kifanyike. Ngoja nikwambie, watu wanawaza vitu lakini hawachukui maamuzi. Hauwezi ukatimiza malengo bila kuweka malengo na kuamua kuchukua hatua. Kwa hiyo amua leo uchukue hatua ya kuhama kabisa, kwamba kuanzia leo mawazo haya hasi na yaondoa, naingia kwenye mawazo chanya. Natoa mawazo kabisa ya kuwa najihusisha kununua vitu ambavyo havijengi, havizalishi, naanza kununua vitu vya kujenga na kuzalisha. Ni wazo na ni maamuzi unatakiwa uyachukue haraka. Lakini nne, ni nini ulichokuwa unakifanyia pesa yako? Jiulize mwanzo, kwa nini fedha yako haikuongezeka? Nini ulichokuwa unafanyia pesa yako? Je, pesa yako ulikuwa unaitumia kwa ajili ya kununua wanawake? Pesa yako ulikuwa unaitumia kwa ajili ya pombe na starehe? Pesa yako ilikuwa unaitumia kununua liabilities, vitu ambavyo haviongezi thamani, labda ma TV, maredio, nini vitu au manguo fulani fulani ambayo unaona unatumia pesa nyingi, lakini ile pesa ungewekeza ukanunua hata nyumba, ukanunua hata kiwanja, ukanunua ukaingiza kwenye biashara, au ukainvest kwenye stock, au ukainvest kwenye bonds, government bonds na au ukaanza kutengeneza insurance ya kukopesha watu na money market. Na hivyo ni vitu ambavyo unaweza kuanza kuvifikiria. Lakini kama pesa yako ulikuwa unaifanyia kitu kisichofaa, basi amua leo, anza point ya tano, anza kujua nini utakachokuwa unaifanyia pesa yako kuanzia leo. Na vitu vikubwa zaidi ni pesa yako kuitumia kwenye vitu chanya na kuiondoa kwenye vitu hasi. Pesa yako ni kuanza kuibudget vizuri na kuizalisha kuliko kuzidi kutumia na ikazidi kuisha. Nataka nikwambie hapa duniani, kama wewe ni mtumiaji wa pesa, hauna bidhaa, hauna huduma, hauna chochote unachofanya, siku zote utazidi kupungua, kuporomoka, na mwisho wa mwisho unaweza kuwa maskini.
Lakini kama pesa yako kuanzia leo ukianza kufanya kitu cha maana, ukaanza kuizalisha, kuiwekeza, au ukafanya biashara, au ukafanya kitu cha kuongeza fedha na kuinvesti, nakupa uhakika unaweza kubadilisha maisha yako. Nawapenda, usikubali hata siku moja kuja kuondoka hapa duniani ukiwa kivuli, maana unaweza kuwa nyota inayong'ara na wewe ukajenga jina na ukaacha alama hapa duniani. Asante. Thank you for watching.